Haijalishi umebadilika na kuwa na muonekano mbaya kiasi gani, haijalishi watu wamekucheka na kukudharau na kuona kuwa ni mwanamke ambaye huna matunzo, nimerudi kutimiza ahadi yangu kwa sababu huko nakotoka nimeteseka sana. Ni maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Michael akiwa anamwambia Grace, mwanamke ambaye alimsaliti, lakini kwa yale yaliyompata huko anakotoka imembidi arudi kwa Grace baada ya kukumbuka yale mema ambayo ameshawahi kutendewa na Grace. Ni simulizi ambayo itakupa mafunzo sana, lakini kabla ya kusikiliza ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii ya BARTON TV kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini upande wa kulia wa video yako, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na simulizi zitakapowekwa kwenye channel hii ya BARTON TV. Jina langu ni Barton Zeno, unaweza ukaniita Director Barton. Miaka michache wakati Michael na Grace wanamaliza kidato cha nne, walikubaliana kuwa pamoja kwa kila hali, na ukizingatia Grace ni yatima wala hakuwa na wazazi, lakini pia wazazi wa Michael ni maskini sana. Grace na Michael baada ya kumaliza kidato cha nne hawakufanikiwa kujiunga na kidato cha tano na sita, lakini pia hawakufanikiwa kupata ada ya kuweza kuendelea na elimu ya chuo. Hivyo wote waliamua kupambana tu na hali ya maisha ya mtaani. Wazazi wa Michael kwa kidogo walichonacho waliweza kuwasaidia, hivyo Michael na Grace waliamua kufungua genge hapo mtaani ili waanze kujitafuta. Katika kipindi chote mama yake na Michael alikuwa ni mgonjwa sana, hivyo Michael alibaki na baba yake tu, lakini mama yake alifariki baada ya kipindi kifupi. Michael akabaki na baba yake. Baba yake pia alipotelea kusikojulikana akiwa katika pilika pilika za hapa na pale huko maporini, maana kazi yake kubwa ilikuwa ni kukata mkaa. Visa hivyo vilisababisha Michael abaki na Grace tu, yaani walibaki wawili sasa, wote hawana wazazi. Miaka minne ilipita, Michael na Grace waliendelea kuwa pamoja, lakini hakukuwa na mabadiliko yoyote katika ile kazi ambayo walikuwa wanaifanya. Zaidi zaidi tu waliweza kuongeza bidhaa chache katika genge lao. Siku moja pale gengeni ilipita gari moja ya kifahari sana, gari ambayo ndani yake alikuweko mwanamke mmoja mrembo tena mzuri kweli kweli. Mwanamke yule alionekana kumkodolea macho Michael, na Michael alishangaa sana, kwani si kawaida kwa gari zuri kama ile na msichana mzuri kama yule kusimama pale pembeni ya genge lao na kuanza kuwaangalia. Yule mwanamke alishuka kwenye gari na kwenda kununua nyanya kwenye genge lake na Michael, lakini baadaye akamwomba Michael mara moja. Michael alitoka huku Grace akiwa anamwangalia Michael kwa makini sana, maana kuna kawivu fulani kalianza kumuingia. Ninaitwa Doris, ni mtoto kutoka familia ya kitajiri ambaye natafuta mwanaume atakayeweza kuwa mwanaume wa maisha yangu, maana mara nyingi nimeteswa na wanaume ambao hawaeleweki. Maneno hayo yalitoka kwa yule mwanamke mrembo aliyekuwa ndani ya gari huku ameshikilia kibunda cha pesa akimwambia Michael, huku akionekana kufungua mlango wa gari akiashiria kuwa anamuomba Michael aingie ndani ya gari. Michael alikuwa anaingia ndani ya gari taratibu huku akimwangalia kwa makini yule mrembo na akiwa anamsikiliza yule mrembo anasema kitu gani. Samani, naweza nikasogeza gari mbele tu afu tuongee vizuri, sitaki mwanamke wako aone kinachoendelea. Aliendelea kuongea yule mwanamke mrembo ndani ya gari akimwomba Michael waendelee kuongea, lakini Michael kwa kuwa aliona kibunda cha pesa ambazo hajawahi kuzikamata tangia azaliwe, alijikuta anakubali tu na anaitikia na anakubali kwenda pembeni kuzungumza na yule mwanamke, huku Grace akiwa yuko bize, maana aliwaangalia mpaka akachoka. Akakaza moyo tu na kuondoa wivu na kuanza kupangapanga bidhaa katika meza ya pale gengeni kwao. Ghafla Doris, yule mwanamke mrembo ndani ya gari, aliongeza spidi ya gari bila Michael kutambua, kwa kuwa tayari alishakuwa amevurugwa na kile kibundo cha pesa ambacho kilikuwa kimeshuka mkononi. Huku Grace alishtuka kuona gari imeondoka ghafla na hajamuona Michael akiwa anashuka, hivyo alijua pengine Michael atakuwa ametekwa au kuna namna ameshawishika na kuondoka na yule mwanamke pasipo Grace kutambua. Doris alimwambia Michael, "Michael, usiogope wala usitetemeke." Maana Michael alionekana akianza kuwa na wasiwasi baada ya kuona gari inaondoka ghafla kutoka kwenye eneo ambapo lilikuwa limesimama pembeni ya genge lao, pasipo kujua kuwa Doris alikuwa ana jambo lake tu na sio kumpenda Michael. Lakini Michael, tamaa ya pesa ilimfanya ashindwe kujizuia na kukubali kuondoka na mwanamke yule, lakini pia kwa kuwa mwanamke yule alikuwa ni mrembo sana, basi Michael alijikuta amemshangaa kwa kweli huyu mwanamke na kumuona aendani kabisa na Grace. Hivyo kulikuwa na vitu vingi vilivyomfanya Michael akubali kuondoka na yule mwanamke pasipo kuwa na hoja yoyote ile. Kitendo hicho kilimfanya Grace aliye tena aliye kwelikweli, kwa nini Michael anaondoka bila kunitaarifu? Lakini Grace alijipa moyo na kuona maybe au labda Michael anaweza akarudi, sio muda, acha nisubiri. Hivyo akaendelea kusubiri, pengine Michael atarudi. Matumaini ya kurudi kwa Michael tayari Grace alishayapoteza kwa sababu ni miezi 4 sasa ilipita, Michael hajarudi tena na hajulikani yuko wapi. Huku tayari Michael alishaanza mahusiano na Doris, asijui kuwa Doris ni mtu wa aina gani. Siku moja Doris akiwa amekaa nyumbani kwake, Michael akiwa anatoka bafuni kuoga, tayari ameshamsahau Grace kutokana kwamba ameshalewa na pesa pamoja na uzuri wa yule mwanamke. Alionekana Doris akipiga simu. Baada ya kupiga simu, Michael alipojaribu kuuliza kwa Doris anaongea na nani, maana ilikuwa ni usiku, Doris hakujibu kitu. Lakini Michael alishangaa ghafla amepigwa na kitu kizito kichwani na kupoteza fahamu pale pale. Sasa mchukueni huyu mpelekeni kwenye lile shimo, baadaye tutaenda kumtoa kafara. Sawa? Ilisikika sauti ya Doris akiwa anawaambia wanaume watatu ambao wamejazia kweli kweli, ambao walionekana wakiwa wamekuja kumchukua Michael, na hao ndio walimpiga Michael na kitu kichwani. Kumbe Michael alikuwa amechukuliwa ili aandaliwe kufanywa kafara kwa miezi 4 ijayo, na sasa hiyo miezi imeshafika. Kumbe Doris ni mtu ambaye anategemea mali za ushirikina, yaani anatoa kafara mtu na ndipo aweze kupata mali zaidi na zaidi. Kwa hiyo kumbe Michael alishamchorea ramani kwa muda mrefu sana. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, Grace alionekana akiwa amepatwa na hisia mbaya. Uzuri, Grace alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa Mungu kwa namna yake. Hivyo alipata ishara ya kwamba mbona kama kuna tatizo sehemu, japo alikuwa hajui tatizo gani. Hivyo Grace akaamua tu aingie kwenye maombi, aombe kama kuna kitu cha hatari kinamtokea mtu wake yeyote wa karibu kiweze kuondoka na kuepukika. Hapa ni wapi na mnataka mnifanye nini? Nyinyi ni wakina nani? Ilisikika sauti ya Michael ya taratibu sana, akiwa amefungwa mikono nyuma, akiwa anawaambia wanaume watatu ambao walikuwa wanamwangalia wakiwa wamevalia nguo nyeusi, wakionekana kabisa wapo tayari kwa ajili ya kumwaga damu ya mtu. Na kwa pembeni alionekana Doris akiwa amesimama. Michael alishangaa na kumuuliza Doris, kwa nini unanifanyia haya yote? Doris akamwambia, usiyolijua ni sawa na usiku wa giza. Nimekupata. Leo unafanywa kafara ili mimi niendelee kufanikiwa. Ulitamani pesa zangu eh? Ulitamani urembo wangu eh? Sasa leo tamaa zimekuponza. Michael alihuzunika baada ya kusikia yale maneno. Alihuzunika na kuanza kulia kwa sababu hakuamini kile ambacho kinaenda kutokea. Kumbe tayari alishachorewa ramani za kufanywa kafara. Hakuamini. Lakini kabla ya hayo yote ilibidi apate mateso kwanza, maana ndio sheria za kafara ambayo Doris ilibidi aitoe. Lazima atoe kafara ambayo itapitia maumivu fulani kwa yule ambaye anatolewa kafara. Hivyo Michael alianza kupigwa mijeredi tena ya nguvu kweli kweli, na alianza kulia kwa uchungu sana. Baada ya kipigo cha muda mrefu, Michael alipoteza fahamu, na pale aliachwa, wale watu waliondoka wakiwa wanaamini ya kwamba wakirudi watakuja kuchukua kichwa chake na damu yake wataitumia kama kafara. Basi walimwacha pale. Ghafla alitokea mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana kuwa ni mtu wa porini, ambaye alikuwa anafanya shughuli za uwindaji. Yule mwindaji alimuona Michael sehemu ambako alikuwa amewekwa ndani ya pango.
lakini pia ni kama shimo fulani hivi. Ndipo yule mwindaji alienda na kuanza kumsaidia. Alijikuta anamsaidia Michael, lakini Michael alikuwa anasaidiwa pasipo kujua kama anasaidiwa. Alijihisi labda anachukuliwa ile pelekwe sehemu nyingine, maana alikuwa na ufahamu kidogo. Wale watu wa kafara pamoja na Doris waliporudi walishangaa kuona Michael yuko katika eneo lile. Wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, maana kila mtu alihisi labda mwenzie anataka kumzunguka. Hivyo wakaanza kuzozana. Muda huo Michael akajikuta amedondoka sehemu ambapo hajui ni nani kampeleka sehemu ile. Alishangaa yuko pembeni ya genge ambalo lilikuwa ni la kwake yeye pamoja na Grace. Halafu akawa anamwona Grace kwa mbali akiwa amekaa kwa huzuni, amechoka kweli kweli, amechakaa, analia, anatazama chini. Michael alishangaa, nimekujaje hapa ghafla hivi? Lakini kumbe hakujua maombi ya Grace yalikuwa na nguvu fulani. Yule mwindaji kumbe alikuwa ni kama ishara malaika ambaye alikuwa ameenda kutoa msaada. Kutokana na maombi ya Grace, Michael alijikuta amekombolewa. Ndipo alisogea taratibu na kumshika bega Grace. Grace hakuamini kama Michael amerudi, maana alikuwa analia akiwa anajua kabisa ya kwamba Michael hatomuona tena, maana alikuwa hapatikani kwenye simu na walikuwa wana ahadi nyingi sana. Ndipo hapo Michael akaanza kumwambia Grace yale yote yaliyomkuta na kuomba msamaha ili waendelee na ahadi yao, yaani waendelee na maisha yao kuelekea kuoana. Michael alimsimulia Grace yote aliyompata, na Grace alimwambia Michael kuwa hakuwa na raha hizo siku zote, lakini alishinda kuwa anaomba, alikesha kwenye maombi mara zote, maana alikuwa anapata ishara mbaya. Kumbe ishara mbaya zilikuwa zinatokea kwa Michael. Michael alishukuru sana kwa moyo wa Grace wa kumwombea. Kumbe alipona kwa sababu ya maombi ya Grace. Ndipo hapo aliamini ya kwamba kumbe Grace ni mke, yaani ni wife material. Tujifunze kitu kimoja kupitia simulizi hii. Mwanamke ambaye anakuthamini na kukujali, haijalishi yupo katika muonekano gani, usikubali tamaa zikufanye umpoteze. Lakini pia usitamani vitu ambavyo vinaonekana vinapendeza kwa macho. Huwezi jua kwa ndani kuna nini kimesababisha hivyo vitu viweze kupendeza. Angalia, Michael angepotea, lakini Grace alimuombea. Kumbe Michael alikuwa anapoteza mke mwema kwa sababu ya tamaa tu, tamaa za pesa na tamaa za kumtamani mwanamke ambaye alimuona akiwa ni mrembo. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinateka akili za watu. Kumbe Michael alitekwa tu fikra pasipo kujua kama ametekwa. Hivyo tusiruhusu akili zetu ziweze kutamani vitu kirahisi rahisi, kwa sababu unaweza ukatamani kitu ndipo ukajikuta unapotea na unakipoteza kitu kingine ambacho ni cha thamani zaidi. Jina langu ni Barton Zeno, unaweza ukaniita Director Barton. Nikuombe usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata simulizi nyingi na video nyingi ambazo zitazidi kukupa mafunzo. Asante.